Karibu mwanamichezo unayetufuatilia kupitia chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza pia kupata video zetu, nikukumbushe kusubscribe na gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zote za kispoti na kimichezo popote pale ulipo. Habari ambayo inazungumziwa zaidi katika magazeti ya siku ya leo pamoja na mitandao ya kijamii ni lile swala la mchezaji wa Yanga African Feisal Salum kuweza kujiunga rasmi na Azam FC. Kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Feisal Salum Abdallah Feitoto amejiunga na klabu ya Azam FC rasmi akiwa kama mchezaji huru. Feisal ametua viunga vya Azam baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru endapo atarejesha signing on fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu katika klabu ya Yanga Africans. Taarifa za uhakika ambazo Nijuze Habari imezipata ni kuwa hapo jana Feisal alideposit pesa yote kwenye akaunti ya Yanga Sports Club na jinsi hiyo akawa mchezaji huru. Feisal siku ya jana hakuweza kutokea katika mazoezi na hakukuwa na taarifa yoyote ya kuumwa wala kuwa na changamoto binafsi. Hili linapelekea kuwa alikuwa akiwa anashughulikia swala lake la kujiunga na Azam FC. Azam FC wamelipa pesa hiyo ya miezi mitatu kama pesa ya kuvunja mkataba wa Feisal na Yanga Africans. Tangu dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa siku ya Disemba 15 mwaka huu 2022, tumeshuhudia wachezaji kadhaa wakiwa wanaenda kusajiliwa na wachezaji kadhaa wakienda kuachwa na klabu zao. Timu ya Yanga Africans kumwacha Feisal Salum ni moja kati ya pigo ambalo wamelipata katika msimu huu wa 2022 2023, kwa sababu mchezaji Feisal Salum alikuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga Africans. Hivyo bado Yanga ana nafasi ya kwenda kuziba pengo hili ambalo mchezaji Feisal Salum ameliacha katika dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2022 2023. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu.